Mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni Ilala, makao makuu ya jengo la bodi ya ligi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kikao kilichoitwa na bodi ya ligi na baadhi ya viongozi wa Young Africans ambao kwa sasa wameshafika hapa. Hatujui ni nini ambacho kinaendelea ndani huko kwenye kikao, lakini katika mazingira ya nje wanaonekana mashabiki wa Young Africans nao wamejaa pia. Hatujui ni nini ambacho kimewaleta, lakini kikao kilikuwa kinahusu viongozi wa Young Africans pamoja na bodi ya ligi. Hatujui ni kwa ajili ya mchezo wa dabi ama kuna jambo lingine ambalo limefanya kikao hicho kiitishwe, na Young Africans wameitikia wito, lakini wito huo sio kwa viongozi tu, mpaka mashabiki wa Young Africans wako hapa. Hivyo tutazungumza na mashabiki ni kitu gani ambacho kimewaleta maeneo haya huku kikao kikiwa kinaendelea huko ndani. Watatufahamisha ni kitu gani ambacho kimewaleta hapa. Ochebe, habari yako?
Mimi niko njema kabisa bro.
Uko vizuri?
Mimi niko bie bie.
Mbona mapema sana bodi ya ligi, angalikuwa kikao tunajua kilikuwa kinawahusu viongozi wa Young Africans, ila nyie nao mko hapa. Nini ambacho kimewaleta hapa zaidi?
Wanasema mali bila daftari huisha bila kujua. Si kweli? Mali bila daftari huisha bila kujua. Kwa sisi tungewaachia viongozi peke yao, uwezekana nguvu inaweza kawa ndogo. Wakawapeleka wanavyotaka. Sasa watakavyoona umati huu wajue kweli hii timu ya wananchi.
Kwani ushajua ni nini ambacho wameitiwa viongozi wenu wa Young Africans leo Juni 9?
Hatima sisi hatujui nini walichowaitia. Either kuja kusema bodi ya ligi imejiuzulu pamoja na TFF iundwe kamati ya mpito, au wanaendeleza pale pale mgomo wao kwamba wao hawaoni makosa walioyafanya. Wanailazimisha Da Young African kupeleka timu tarehe 15. Sasa hapo sisi hatujui ni lipi ambalo viongozi wetu wameitiwa. Na ndio maana na sisi tumekuja hapa ili viongozi wanavotoka tuwaulize, ehe, wameongelea kitu gani? Wakisema wanatulazimisha, msimamo ni ule ule, hatuchezi, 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 hatuchezi ngo mpaka bodi ya ligi TFF wajiuzulu. Ni vitu vidogo tu ambavyo vinahitaji muda mwingine jishushe, hata kama wewe ni mkubwa. Umenielewa? Kuitwa baba sio kwamba uwezi ukakosea. Kuwa baba kuna wakati unakosea. Kwa hiyo kuna mwanao atakaye kuja kukushauri na kukuelekeza kwamba mzee, hapo umekosea. Umeelewa? Tunahitaji kujenga uchumi wa familia. Kama tunahitaji kujenga uchumi wa familia, nini tukifanya? Kwa hiyo sisi kama Da Young African na mashabiki na wanachama tumekuja kusikiliza viongozi wetu wanavyokuwa wanatoka, wameambiwa jambo gani.
Sawa Ochebe, tutazungumza baada ya viongozi kutoka.
Asante sana.
Nasoro, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri?
Mimi nipo vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yanga ilipo upo, naona ni viongozi ndio waliitwa kwenye kikao hiki cha leo Juni 9, lakini naona na mashabiki pia wamejitokeza, ukiwepo wewe Nasoro mwenye Yanga yake.
Mashabiki wamejitokeza hapa, kuna mashabiki na wenye viti wa matawi. Yanga ilipo na sisi tupo. Na watu wengi sana wanashangaa kwa nini watu wa Yanga wamefika hapa. Sawa. Kanuni ilivyo, sisi sasa hivi tuna msimamo wetu tunaoutaka, inabidi ufuatwe. Kwa hiyo popote wataoitwa viongozi wetu, inabidi na sisi tuwepo. Sawa. Kusudi viongozi wetu wanavyoingia ndani wajue msimamo wa wanachama wa Yanga Afrika uko wapi. Na pili, kiongozi yoyote ambaye kaingia humo ndani atakubali busara itumike, basi kashindwa kuiongoza Yanga Afrika.
Kwa hiyo nyie hamkubaliani na busara.
Muda wa busara Tanzania ushaisha. Muda wa busara ligi ya Tanzania ushaisha. Ligi ya Tanzania sasa hivi inatakiwa kanuni na sheria zifuatwe. Kwa hiyo ukisema busara hakuna.
Nasoro, kikao baada ya wito kuwaita viongozi wa Young Africans kwenye kikao cha leo, bodi ya ligi haikusema ni nini ambacho kinaenda kuzungumziwa. Huenda nyie mnajua ni nini ambacho kinaendelea ndani huko.
Kwa barua yao ya bodi ya ligi watu wengine tumeipitia. Kwa barua yao ya bodi ya ligi walioituma ndani ya Yanga Afrika, wao wamesema wanatambua uwepo wa Yanga Afrika kwenye ligi na umuhimu wa Yanga Afrika kwenye ligi. Wanawaomba viongozi wa Yanga waende wakajadiliane mechi hilo hailishwa. Sasa tunakuja hapo kwenye barua yao. Sawa, mara ya kwanza maombi walikuwa wanatoa Yanga, wao hawajawasikiliza. Si ushaelewa? Maombi walikuwa wanatoa Yanga, wao hawajawasikiliza. Kama hawajawasikiliza, leo mnataka Yanga waongee nini? Kwa hiyo Yanga hapa wanakuja kuwasikiliza. Wanajiuzulu bado.
Huenda hicho ndo kilichowaleta wewe unavyohisi.
Viongozi wa Yanga kazi wao wanajiuliza tu, wanajiuzulu bado. Kama bado kujiuzulu, dabi bado haichezwi. Kama watajiuzulu hata bado siku moja ya mechi sisi tunacheza nao Simba na tunawafunga.
Inasemekana timu inajiandaa huko
Timu ya Yanga mazoezi kawaida, kwa tuna mechi tarehe 18.
kwa ajili ya dabi.
Kwa hiyo lazima timu iwe kambini. Sisi dabi hatuwezi, kwani Simba sisi tuliwahi kuwekea kambi? Simba sisi hatuwekeagi kambi, watu wanafanya mazoezi kama kawaida na tunaenda tunamfunga. Sisi Simba sawa sawa na mke wetu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Matarajio yenu ni yapi katika kikao cha leo?
Mimi matarajio yangu kabisa kwenye kikao cha leo, naona mwenyekiti wa bodi ya ligi anaenda kujiuzulu.
Leo hii?
Naona kabisa.
Nasoro.
Matarajio yangu mimi ninavyoyaona, bodi ya ligi inaenda kujiuzulu.
Sawa Nasoro, tutakutana baada ya kikao kutamatika.
Asante.
Bado mtazamaji wa Bongo Headlines, tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa makao makuu ya bodi ya ligi hapa Ilala jijini Dar es Salaam. Kizinga, mambo vipi? Mbona mapema sana leo?
Ndio. Hatuchezi.
Bado misimamo ni ile ile?
Misimamo ni ile ile, hatuchezi. Na sasa hivi tupo hapa kwa ajili ya kauli moja tu. Tumekuja kwa lengo moja la kuhakikisha kabisa viongozi wetu walipo tupo, hatuwaachi hawa. Na wasijisumbue hata labda kuwapenyezea bahasha zao. Yaani ukipenyeza bahasha sisi nje huku tunajua. Tumeacha kazi zetu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasapoti viongozi. Kauli yetu ni moja, sisi na wao ndo makubaliano. Hatuchezi mchezo namba 184 mpaka viongozi tuliowataja kwenye barua wajiuzuru. Kwa hiyo wasipojiuzuru vikao vyao vitafika hata 100 bila kuwa na faida yoyote.
Kizinga, yani vikao vifike 100 bila faida, yani misimamo yenu inaendelea kuwa pale pale, ndicho unachomaanisha?
Wanasema viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanaitwa kwenye kikao hichi kwa lengo la kujadili mchezo namba 184. Wanatambua uwepo wa Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi na thamani yake. Saa hizi unaitambua thamani ya Dar es Salaam Young Africans. Wakati tunaleta barua ya malalamiko ulikuwa hujui thamani yetu, ukaweka chini ya kabati na kutunyima haki yetu ya sisi kwenda kulalamika mbele, kwa sababu mafanikio ya Yanga saa hizi hili jambo lingekuwa halipo. Kama wangetupatia barua ya nakala ya hukumu, saa hizi kesi ishaisha, kasi wameshaamua. Lakini walijua tukiwapa Yanga hii barua ya nakala ya hukumu, huku wanakokwenda wanakwenda kushinda. Wakaamua kuiweka barua tukose haki ya kwenda mbele. Unaendaje kule bila kidhibiti? Kidhibiti wanacho wao, wakatunyima. Saa hizi mnahitaji tuje kwa na nyinyi. Itika wito, kataa maneno. Wameitika viongozi wetu, sisi tuko nyuma huko. Na wanajua viongozi wote wanajua nje hapa kuna mtiti wa watu. Kwa hiyo wakijichanganya huko ndani, wakikubali ikitangazwa, yani hata kule ofisini hawafiki.
Viongozi wenu
Hii hata ofisini kule hawaingii. Simu zinapigwa, fungeni geti hilo. Ngai hamna kuingia ndani. Wewe bwana umekubali, ondoka.
nyie mashabiki wa Yanga,
Mlango uko wazi, pita wa kijani na njano wote, pita, ondoka, nenda kwako. Chukua mabegi yako, ondoka. Ndio.
yani nyie ni wakubwa kuliko hata viongozi.
Si ndo mabosi wao? Hii? Si ndo mabosi wao? Sisi tunalipa ada, wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na wao wanajua. Mmoja kati ya vitu ambavyo viongozi wetu tunawaamini na kuwakubali, wanatambua na kuthamini mchango wetu sisi. Wanajua sisi tumeacha kazi zetu, tuko hapa kwa lengo hili la kuhakikisha tunawasapoti. Hatujawahi kusalitiwa na uongozi huu hapa, na hawawezi kutusaliti. Amini hicho ni kikao tu cha kawaida. Yaani kikao bila kujiondoa sio kikao kama kikao cha harusi tu. Yaani kikao bila kujiondoa. Yaani wewe Mguto hutaki kuondoka, unataka vikao. Kikao cha harusi hicho. Kikao wewe sijui Kasongo hutaki kujiondoa, hicho kikao. Vikao vya harusi tu wanatupotezea muda, simalizeni ndani huko tuondoke. Hii tunataka masikio ya wanayanga wote duniani mpaka Barcelona huko. Wanataka kusikia Mguto kaachia ngazi. Wanataka kusikia Almas Kasongo kaachia ngazi. Basi. Lakini hayo mengine yote hayo wanasumbua mahakama tu hapo ndani. Sisi tuko nje hapa tunasubiri watoke tuondoke zetu.
Hiyo jeuri unaitoa wapi Kizinga ya kuongea maneno hayo ambayo unayasema hivi sasa?
Na silaha kubwa mno. Silaha yetu sisi ni kusimamia kwenye msimamo wa kanuni iliyovunjwa na sheria. Kama umetumika kuvunja sheria na kanuni, wewe ni kiongozi, unatufaa? Hutufai. Tuambie wewe, walitumia kigezo gani kuahirisha ule mchezo wa tarehe 8? Hasara walizoingiza kwa watu unajua ni bei gani mpaka sasa hivi? Au Azam wenyewe, Azam Media tunawatetea sisi, wamekula hasara, uwezo wa kuongea hawana. Watu wanadhulumiwa haki zao, sisi tuendelee kukaa tu kimya tu.
Yanga ndo timu ya kwanza kuzaliwa. Yanga ndo timu ambayo ipo na namba moja katika nchi hii kwa namna yote, kwa vikombe, kwa nini? Mafanikio yao hata wao kukaa pale ni kwa sababu ya Yanga.
Licha ya kikao kuwepo, lakini misimamo ya Young Africans itakuwepo vile vile, hasa kwenu mashabiki.
Sisi tuko tayari kucheza mchezo endapo wataondoka. Yaani sisi hata leo wakikubali kwamba jamani sasa inatosha, kuanzia leo sisi tunakwenda kujiuzuru, na ikaandaliwa bodi ya mpito ikapanga tarehe ya mchezo, sisi tuko tayari kucheza mchezo. Yaani hata ikiwa mchezo wa mwisho kwenye ligi, sisi tuko tayari kucheza nao Simba. Hatuwahofii. Tuko tayari vibaya mno.
Shukrani sana Captain Kizinga, tutaonana baada ya kikao kutamatika.
Asante, hatuchezi.
Sawa sawa. Mambo vipi? Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Uko vizuri? Nakuita nani?
Abdalla Dula.
Nani? Sawa, Dula bwana, na bila shaka na wewe umeungana na mashabiki wenzio kuja hapa.
Ndio
Kikubwa ambacho kimewaleta hapa ni nini kwenu mashabiki?
nikuja kusikiliza.
Kuja kusikiliza huku wameitwa viongozi wa Young Africans na ndoo wako ndani ya kikao. Nyie mnasikiliza nini?
Yaani sisi tunausubiri watoke ili tuwasikilize wameongea nini.
Mnatarajia nini labda kwenye hicho kikao?
Viongozi waliozingua kwenye dabi waachie ngazi.
Viongozi walio
Waliozingua kwenye dabi ya tarehe 8 waachie ngazi.
waachie ngazi.
Naam.
Yaani mnachoamini hicho ndo kinaenda kutokea siku ya leo.
Ndio maana ya kikao cha leo.
Ikiwa vinginevyo,
Ikiwa vinginevyo viongozi watakayekubali labda mechi ya leo ichezwe, waachie ngazi na wao kwa upande wa Young Africans.
yaani kama mechi ikichezwa na hayo mashinikizo yenu hayajatokea, viongozi wenu waachie ngazi.
Ndio.
Kama mashabiki mna hali ya kujiamini sana mpaka mnafikia kuwa na maamuzi kama hayo.
Ndio.
Shukrani sana.
Haya, poa.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, tulikuwa tunazungumza na mashabiki ambao wamekuja hapa Ilala kwenye makao makuu ya bodi ya ligi, au ni mashabiki wa Young Africans. Tukumbuke barua ya bodi ya ligi ilikuwa ni kuwaita Young Africans viongozi waje kuzungumza na bodi ya ligi kuelekea kwenye ule mchezo wa dabi wa Juni 15 ambao umeshakuwa na mambo mengi sana nyuma yake. Hivyo hatujui ni nini kinazungumzwa ndani, lakini mashabiki wa Young Africans wamejazana hapa nje kwenye makao makuu ya bodi ya ligi, lakini kauli yao ni moja tu, bado wanaendelea na misimamo yao ile ile. Wanachotaka ni watu wang'atuke bodi ya ligi, hivyo ndio mchezo utachezwa. Sisi ni Bongo Headlines, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea maeneo haya, hasa zinazohusu Young Africans na bodi ya ligi, ambapo kwenye kikao pale ndani kinaendelea. Tutakupa taarifa zote, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.